Nilifika nyumbani ninapoishi majira ya saa 10:27 jioni nikiwa nimechoka sana. Nikaingia chumbani kwangu ili nipate usingizi wa muda mfupi wa kupumzika uchovu wa siku nzima. Kitanda changu cha telemka tukazi nilikikimbilia mithili ya mtoto mchanga anayekimbilia nyonyo la mama yake baada ya kutengana naye siku nzima. Mama ametoka kazini, amerudi nyumbani na mtoto amebaki na njaa tele. Hivyo ukimbilia kifua cha mama yake kwa shauku kubwa. Ndivyo nilivyokimbilia kitanda changu. Nilijitupa kitandani na kulala kwa muda mfupi. Nikiwa usingizini, ghafla niliamshwa na mlio wa simu yangu ya mkononi. Nilizungumza na ndugu mmoja, kisha nikapokea simu ya pili kutoka kwa ndugu mwingine na kuzungumza naye pia. Ndugu hao walitambua mara moja kwamba MwanaKwetu alikuwa amelala kwa sababu maneno yalikuwa hayatamkwi vizuri kutokana na usingizi. Baada ya mazungumzo hayo, nikarejea tena kitandani na kuendelea na usingizi wangu. Nikiwa nimelala katika wakati ambao siwezi kuuelezea vizuri, nikaota kwamba nimepewa jukumu la kuandaa hotuba ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi kwa ajili ya kusoma katika shughuli fulani muhimu. Aliyenipa jukumu hilo sikumfahamu. Hata hivyo, alinipa vidokezo kadhaa vyenye muktadha wa kidini na kisha kuniachia kazi hiyo, akisisitiza kuwa alikuwa anahitaji baada ya saa 2 tu. Ndani ya ndoto hiyo MwanaKwetu nikajiuliza, mbona siku nyingi sijaandika risala wala hotuba? Kweli nitaweza? Nikajitia moyo na kuanza kazi mara moja. Nikaiandika hotuba hiyo kwa umakini mkubwa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Baada ya kuikamilisha, nikaifanyia uhariri wa awali na kisha nikawasiliana na mhariri maarufu Simon Mkina ili aipitie kwa mara ya mwisho kabla ya kumkabidhi makamu wa rais. Mhariri Simon Mkina alitumia dakika chache kuikagua na kuikamilisha kazi hiyo, kisha akanirejeshea rasimu iliyoboreshwa, nami nikaanza kuisoma kwa mara ya mwisho kabla ya kuiwasilisha.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Msikilizaji wangu, kumbuka kwamba MwanaKwetu bado yupo ndotoni na anaota hayo yote. Mkononi mwake ameshika karatasi kadhaa zenye hotuba aliyoiandaa kwa ajili kumkabidhi makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi ili aisome katika shughuli moja muhimu. MwanaKwetu akaanza kuipitia kazi hiyo kwa mara ya mwisho. Hotuba hiyo ilikuwa na maudhui haya: Ndugu wananchi, na wasalimu kwa heshima kubwa. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na kauli mbalimbali zilizotolewa katika mijadala ya kisiasa, zikiwemo kauli zinazohusisha majina na mifano yenye asili ya kidini. Baadhi ya kauli hizo zimeelekezwa kwangu moja kwa moja au kwa mtu ambaye wananchi wengi wamezitafsiri kuwa zinanihusu. Kama kiongozi kwa waumma, nimejifunza kwamba si kila kauli inahitaji kujibiwa kwa ukali na si kila tuhuma inahitaji kujibiwa kwa hasira. Wakati mwingine hekima kubwa zaidi ni kuzungumza kwa utulivu, kueleza ukweli kwa staha na kuacha wananchi waamue kwa kutumia busara zao. Ndugu wananchi, nimesikia nikihusishwa na jina la Yuda kwa madai ya usaliti. Kwa kuwa jina hilo lina asili ya kidini na lina maana nzito katika historia ya imani ya watu wengi, na ni muhimu kulitafakari kwa kina kabla ya kulitumia katika mijadala ya kisiasa. Katika Agano Jipya kuna watu zaidi ya mmoja walioitwa Yuda. Wapo Yuda Iskariote, Yuda mwana wa Yakobo, rejea Injili ya Luka sura 6 mstari wa 16, na Yuda aliyetajwa katika Yohane sura ya 14 mstari wa 22. Hata hivyo, Yuda Iskariote ndiye aliyebaki katika historia ya Kristo kama alama ya usaliti. Kwa mujibu wa simulizi za Injili, Yuda Iskariote alikubali kuwasaidia viongozi wa dini kumkamata Yesu Kristo na malipo ya vipande 30 ya fedha. Rejea Injili ya Mathayo sura 26 mstari 14 hadi 16.
Alimtambulisha Yesu kwa busu wakati wa kukamatwa kwake. Rejea Injili ya Mathayo sura 26 mstari 47 hadi 50. Aidha, katika baadhi ya maandiko ya Kikristo anahusishwa na kupenda fedha kupita kiasi na kutokuwa mwaminifu katika usimamizi wa hazina ya wanafunzi wa Yesu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 12 mstari wa 4 hadi 16. Baada ya kuona matokeo ya kitendo chake, alijuta na kurudisha fedha alizokuwa amepokea. Hata hivyo, alikata tamaa na kushindwa kutafuta msamaha wa Mungu. Kwa Wakristo wengi, Yuda Iskariote si alama ya usaliti pekee, bali pia ni mfano wa kushindwa kusimama katika ukweli, kupoteza mwelekeo wa maadili na kukata tamaa badala ya kutubu. Ndiyo maana najiuliza kwa utulivu kabisa, mtu anapomuita mwenzake Yuda anakusudia maana ipi hasa? Je, anamaanisha usaliti wa kisiasa au anamaanisha pia maana zote za kidini na Kimaadili zilizobebwa na jina hilo? Haya ni maswali ambayo kila mmoja anaweza kuyatafakari kwa dhamiri yake mwenyewe. Ndugu wananchi, mimi naamini kwamba historia ya mtu haipaswi kuhukumiwa kwa maneno ya hasira, bali kwa matendo yake. Maisha ya uongozi hupimwa kwa uaminifu, uwajibikaji, utumishi kwa wananchi, mchango wake kwa taifa. Mafundisho ya dini zetu yanatupa mwongozo mzuri kuhusu namna ya kushughulikia tofauti za maoni. Miongoni mwa hadithi maarufu ni ile ya Mtume Muhammad iliyopokelewa na Abu Huraira na kuandikwa katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Inasema, mwenye nguvu si yule anayewashinda watu kwa mieleka, bali mwenye nguvu ni yule anayejizuia wakati wa hasira. Mafundisho haya yanaelekezwa kwamba nguvu ya kweli haipatikani katika uwezo wa kumshinda mwingine, bali katika uwezo wa kujitawala nafsi wakati wa hisia kali. Leo hii ningeweza kujibu kwa maneno makali, ningeweza kurudisha mashambulizi kwa mashambulizi, lakini ninachagua njia nyingine, njia ya subira, njia ya staha na njia ya busara. Hadithi nyingine inayopokelewa kutoka kwa Shaddad ibn Awas katika Jami al-Tirmidhi inasema, mwenye akili si yule anayejihesabu nafsi yake kwa kufanya kazi kwa ajili ya maisha ya akhera. Mwenye akili ni yule anayejihesabu nafsi yake kwa kufanya kazi kwa ajili ya akhera, na asiye na busara ni yule anayefuata matamanio yake kisha akatarajia mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Katika mafundisho haya, busara inahusishwa na kujitathmini, kuwajibika na kufikiri kabla ya kutenda. Quran tukufu nayo inasisitiza umuhimu wa busara na ukweli. Katika surati Al-Bakara 2:13 inasema, na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu wengine, husema je, tuamini kama walivyoamini wapumbavu? Hakika wao ndio wapumbavu, lakini hawajui. Aya nyingine zikiwamo surati Al-Bakara 2:130 na surati Al-Nisa 4:5 zinaunganisha upumbavu na kukosa busara katika maamuzi na wajibu wa maisha. Ndugu wananchi, siasa ni eneo la mijadala, ushindani wa hoja na utofauti wa mawazo. Lakini siasa zisipokuwa na mipaka ya maadili na staha zinaweza kuwa chanzo cha migawanyiko badala ya maendeleo. Ni wajibu wetu kama viongozi kupima athari za maneno yetu kabla ya kuyatoa hadharani. Tunapotumia mifano, majina na alama zenye uzito mkubwa wa kidini, tunapaswa kufanya hivyo kwa tahadhari kubwa, kwa sababu jamii yetu inaishi kwa misingi ya imani, maadili na kuheshimiana. Mimi nitabaki kuamini kwamba Tanzania ni kubwa kuliko tofauti zetu za kisiasa. Nitabaki kuamini kwamba maridhiano ni bora kuliko matusi, hoja ni bora kuliko shutuma, na umoja ni bora kuliko migawanyiko. Kwa hiyo, kwa wale wanaonikosoa nasema asanteni, ukosoaji ni sehemu ya demokrasia. Kwa wale wanaonishambulia nasema na waheshimu, na kwa wale wanaotafuta ukweli na waomba waendelee kuhukumu viongozi kwa matendo yao na mchango wao kwa taifa. Namalizia kwa kurejea somo kubwa la dini ambalo linafaa katika siasa na katika maisha ya kila siku. Mwenye nguvu si yule anayewashinda watu kwa mieleka, bali mwenye nguvu ni yule anayejizuia wakati wa hasira. Mungu aibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwanakwetu akiwa ndotoni akamtumia muhusika hotuba yake.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma.
Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Kisha akajiuliza, je, Simai Mohamed Saidi atakuwa na uwezo wa kujibu? Mwanakwetu akajijibu mwenyewe akisema, hapa tumempiga Simai Mohamed Saidi na kitu kizito sana, hawezi kutamka hata neno moja. Hapa ndugu Simai Mohamed Saidi ameshakuwa mufilisi na wahoja. Wakati Mwanakwetu akiendelea kuwaza hayo ndani ya ndoto yake, ghafla akahisi kama mvua kubwa ilikuwa ikinyesha. Ndani ya ndoto hiyo hiyo akakumbuka kuwa nje ya nyumba yake alikuwa ameanika nguo kadhaa. Hivyo akaota hana budi kuamka haraka ili akazisitiri nguo zake zisilowane. Akiwa bado katika mchanganyiko wa ndoto na uhalisia, simu yake ikaanza kuita. Mlio huu ukamwamsha usingizini kabisa. Alipofumbua macho akagundua jambo la kushangaza mno. Kweli nje kulikuwa na mvua kubwa ikinyesha. Tukio hilo likamstaajabisha mno. Akapokea simu hiyo huku moyoni akimlaumu kidogo mpigaji wa simu hii, kwa sababu alikuwa amemtoa katika ndoto nzito na ya kuvutia aliyokuwa akiota. Baada ya kuzungumza na ndugu huyo, akatoka nje haraka ili kuokoa nguo zake, lakini alikuta tayari zimeshakwisha kulowanishwa na mvua. Aliporejea ndani, akaangalia saa yake, ilikuwa ni saa 3 ya usiku wa tarehe 4 Juni 2026.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani, na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Nimekuja hapa leo kuwaomba mkubali nipumzike.
10. Sasa naomba mkubali kwamba sasa miaka 10 itoshe.
Sana mheshimiwa.
Mama.
Na kisha toka jimbo letu la Songea lazima sisi tutachukuliwa na nani na wapinzani. Kata nyingi sana zimechukuliwa na wapinzani. Na mbunge hata sasa hivi anaondoka anaenda kwa nani wilaya ya Nyasa. Hivi wa nani wilaya ya Nyasa wenzetu watoka katika hali gani? Na sisi sasa hivi hapa mbunge Nchimbi anatuacha katika hali gani? Ametuacha kwenye hali ya utete kabisa. Mpaka sasa hivi tunaona uchungu kabisa, wilaya ya Songea itadidimia, itakuwa kwenye matope. Mpaka sasa hivi tunaumia sana.
Napiga magoti kwa mheshimiwa mbunge, tafadhali. Sisi tuko makini, tunamwangalia mheshimiwa mbunge, tunaona kiza imetanda mbele, hatujui la kufanya. Mheshimiwa ametuacha njia panda.
Kubadilika siku moja ngumu. Kubadilika siku moja. Sasa hivi naomba mnipe muda nikaifanyie kazi kidogo.
Kwa muda mrefu Mwanakwetu alitafakari mambo yote aliyoyaota katika ndoto hiyo. Alitafakari hotuba, maudhui yake, watu waliokuwa tana nao ndani ya ndoto hiyo, na hata tukio la mvua ambalo lilionekana kuwa kana kwamba lilikuwa limetabiriwa na ndoto yenyewe. Baada ya kutafakari kwa kina, akaamua kuwasha kompyuta yake na kuanza kuyatayarisha yote aliyoyaota.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ndiyo makala haya yalivyozaliwa. Lakini sasa linabaki swali moja muhimu. Je, makala haya yaitwaje? Simai Mohamed Saidi amepigwa na kitu kizito? Sasa amekuwa mufilisi au labda hotuba ya Dr. Nchimbi ndotoni? Baada ya tafakari ya muda mrefu, Mwanakwetu akafanya uamuzi wake, akachagua jina Hotuba ya Dr. Nchimbi Ndotoni. Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.